Yesu. Tunakushukuru tukisema ni wewe wastahili. Asante kwa maana Bwana wa majeshi umetukuka zaidi ya vyote Bwana, umeheshimika zaidi ya vyote Bwana, umeinuliwa zaidi ya vyote Mfalme. Baba, ninapoleta neno lako Jehova Nisi kwa wateule mchana huu Bwana, ninaomba Bwana nitumie kama chombo chako, sauti hii isikike Bwana, usisikike ya mwanadamu bali yako Yesu. Ninaomba Yesu usikike ndani yako, ninaomba Mungu usikike ndani yako katika ibada hii Bwana, onekana kwa waliofungwa, onekana kwa walio chini Yesu, onekana kwa wageni wote Baba, onekana kwa wenyeji Jehova, onekana kwa washirika wote, onekana kwa wale ambao wako kazini, onekana kwa yeyote mkanisa na neno hili. Ninaomba Yesu ukatembee sasa, ninaomba kwa neno lako ukashuke, ninaomba mchana huu ukatembee, wa kufunguliwa afunguliwe, wa kupona akapone, wa kazi akapokee, wa fedha akapokee, yule amesimama na neema yao. Ninaomba Yesu ukatembee katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba Jehova Shama, nikashuke leo pale chini mavumbini, ili Yesu ukaonekane, ili Yesu ukaongezeke mahali hapa. Mungu wa neema, nimeshuka chini Baba, Yesu ongezeke, niko chini mavumbini, Yesu onekane, niko chini Baba, Yesu utawale, niko chini Baba, uonekane kwa neema katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa neema. Asante Mtakatifu, asante kwa ajili wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, katika neno lako ninaomba ukazungumze nasi kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Pata kiti cha fungu cha 54 mstari wa kwanza. Ninasoma tu mistari kama minne hivyo na tutaweza kusikia habari njema. Basi neno la Bwana linasema hivi kupitia kwa kinywa chake mtumishi wa Mungu Isaya: imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, pata sauti yako kwa kuimba. Piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake walioachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Mstari wa pili, panua mahali pa hema yako na wayatandashe mapashia ya maskani yako, usiwakatase. Ongeza urefu wa kamba zako, Vikaze vikingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, watazifanya miji iliyokuwa ukiwa upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hautayakumbuka tena. Bwana asifiwe. Maneno ya mteule wa Mungu, mtumishi wa Mungu, Nabii Isaya anasema nawe siku ya leo, imba wewe uliye tasa. Tasa ni nani? Asiyezaa. Bwana asifiwe. Mchana wa leo siongelelei kuhusu tu yule ambaye amekosa watoto kwa tumbo lake. Siongelelei watoto ambao Ana alikuwa analilia na Sara. Ninaongelelea mambo ya kiroho. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wako na utasa wa kiroho. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao hawakomangi, hawakuangi. Ile salamu, ile maombi uliomba miaka jana ndio unaombanga hata nao. Salamu Maria, umejaa neema. Haukomai, hautoki hiyo level. Haleluya. Mtanisamea tafadhali, tuko wengi, ni pole kwa sababu Grace you are nikasema I'm not talking about ule utasa wa kuzaa mtoto tu. Zote zinaandamana. Hii ni revelation ya vitu mbili. Kuna hizo physical na spiritual. Bwana asifiwe. We, si ni huyu aliitwa.
Sitanyamaza, sitanyamaza mpaka utende kwangu. Sitanyamaza, sitanyamaza, sitanyamaza mpaka utende kwangu. Nitapiga kelele, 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 nitapiga kelele mpaka utende kwangu. Nitapiga kelele, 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 nitapiga kelele mpaka utende kwangu. Nimesikia kwa wengi Baba habari zako, nimeona kwa wengi Baba umetenda, nimeshuhudia kwa macho yangu Baba ukiwainua, unawatoa chini, unawaketisha na wakubwa, nami nabaki nikiuliza siku yangu ni lini? Nami uniinue, nami uniheshimishe, nami unibariki, niketi na wakubwa kama Isaka tutang'ang'ana mpaka ubadili jina, kama Isaka tutang'ang'ana mpaka ubadili jina, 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 jina. Hey! Sitanyamaza, sitanyamaza, sitanyamaza mpaka utende kwangu. Sitanyamaza, sitanyamaza, sitanyamaza mpaka utende kwangu. Nitapiga kelele, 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 nitapiga kelele mpaka utende kwangu. Nitapiga kelele, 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 nitapiga kelele mpaka utende kwangu. Wewe ni mwingi wa rehema na neema, unakusanya waliopotea Baba, unawakumbatia. Yesu sio yule wa jana, leo ni malkia. Umepotesha mfalme usingizi, Mordekai ainuliwe. Daudi hayuko mafichoni tena, leo ni mfalme, anatawala kwa utukufu Baba, kwa jina lako Yusufu ameinuliwa, sio mtumwa tena, asaidia watu wao Baba, umemuinua nami nifanye nguvu sana Baba kwa wengine. Ai, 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 ai. Sitanyamaza, sitanyamaza, sitanyamaza mpaka utende kwangu. Sitanyamaza, sitanyamaza, sitanyamaza mpaka utende kwangu. Nitapiga kelele, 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 nitapiga kelele mpaka utende kwangu. Nitapiga kelele, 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 nitapiga kelele mpaka utende kwangu. Wale wana walikuwa wakikaa kwenye lile lango wakiwa na ugonjwa Ukoma. Walifika mahali wakasemezana, wakasema tukikaa hapa naona tutaangamia, heri tuingie ndani kwenye kambi ya Uajemi, tukifa sawa, tukipona sawa. Neno linasema Mungu aliongeza kishindo chao walipoingia ile jeshi nalo likakimbia, wakaingia kwenye hema la kwanza wakaja na mima aongeze kishindo chao. Sitanyamaza, sitanyamaza, sitanyamaza mpaka utende,